Waislamu ulikuwa unaabudu?
Islamu Yes.
Ulikuwa unasali?
Ni story hiyo wamecreate kwa kanisa, watumie hizi speaker
Yes, alhamdulillah najua nini kila kitu kusali najua.
Sawa.
kuni nini?
Nauliza hivi, kwa siku tunasali sala ngapi?
Yes. 5.
Mwezi wa Ramadhani tunafunga siku ngapi?
Naam.
Mwezi wa Ramadhani tunafunga siku ngapi?
40.
Waislamu takbir! Waqul jaa al-haq wa zahaqa al-batil.
Inna batila kana zahuqa.
Jamaa anasema alikuwa Muislamu anafunga mwezi wa Ramadhani siku ngapi? Siku ngapi? Huyo nafikiri alikuwa ni tablighi, alikuwa anaenda 40 days. Haya, swali nyingine nauliza, swali nyingine, wakati unasali.
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham, yatufundisha nyumbani
Rudia tena, unabishana nini?
Naelewa.
Soma.
Ugonjwa wa Alexis ni mkubwa. Angekuwa kiwanjani angeitwa Sanchez.
Soma sasa.
Inasema ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao,
Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya ndugu zao,
wakawapa visogo adui zao,
huwa wanawapatia visogo adui zao.
kwa sababu wamelaaniwa, wamelaaniwa, wamelaaniwa.
Ati nini? Ati nini? Unaona, Biblia imesema wana wa Israeli wamelaaniwa, na Qur'an inasemaje? 5:78.
5:78, hiyo ni Suratul Maida.
Wewe unashindana nini? Vitabu vyote vinakubali wana wa Israeli walilaaniwa, ni watu wa peke yao ambao Mwenyezi Mungu amewaletea the majority of anbiya. Manabii wengi wametoka katika wana wa Israeli, na saa zote walikuwa wanawakufuru manabii. Wamekaa na Musa. Musa ameondoka, ameenda katika mlima kupokea Taurat. Aliporudi amerudi wanaabudu ng'ombe. Hao watu ni watu kweli? Wanaabudu ndama, na wameokolewa kutoka katika mkono wa Farao, wamevukishwa ndani ya bahari, wameletwa nje ya nchi, wakapewa maida, wamepewa meza, wakapewa salwa na nini, manna na salwa, wamepewa kila kitu, wakasifiwa.
Manna, manna.
Juu ya hayo, nabii akiondoka wanakufuru. Hao hao ndio walimpangia Nabii Isa kumuua, kwani kuna wengine walipanga njama wamuue, mpaka Ibilisi anashangaa na wana wa Israeli. Soma hiyo haya.
Aya inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe, naam,
Inasema walilaaniwa wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli
walilaaniwa miongoni mwa wale waliokufuru katika wana wa Israeli, Wayahudi. Ehe, kwa ulimi wa Daudi mpe.
kwa ulimi wa Daudi na wa Isa bin Maryam.
Unaona hiyo eh? So hawa watu ni watu wamelaaniwa. Biblia imesema wamelaaniwa, Qur'ani imesema wamelaaniwa, lakini sio wote, ni wale waliokufuru. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab, hawa waliokufuru ndio wamelaaniwa. Wale ambao hawajakufuru Mwenyezi Mungu aliwapatia mema juu ya mema na akawapatia neema na wanaingia katika janna. Lakini hao waliokufuru walilaaniwa. Kwa sababu gani? Walikuwa na upper hand, waliona manabii, walikaa na mitume. Ardhi yao yote ni makaburi ya manabii wote. Ardhi ya Israeli, Wayahudi mahali wanakaa ni ardhi ya manabii. Wamepata utukufu wa kupokea manabii, wamezikwa huko kuanzia Adam mpaka Nabii Isa. Wengi manabii wamepitia huko, na hao hao ndio walikuwa wanakufuru hao manabii hao hao. Lakini sisi hatujawahi kumwona nabii yeyote, hakuna mtume amezikwa Kenya, lakini tumemwamini hivyo hivyo. Hao manabii tunawaamini, hatujawahi ona kaburi yao, hatujawahi ishi mahali waliishi, tuko mbali kabisa na wao. Lakini hivyo hivyo Ibrahim tunamtaja hapa Kenya na hajawahi fika. Nabii Musa tunamtaja hapa Kenya na kaburi yake haiko hapa. Nabii Isa tunamsifu na kumtangaza hapa Kenya na hajawahi kukanyaga na hakuwa na mpango wa kufika. Nabii Muhammad tunamkubali na hajawahi fika. Lakini wale ambao walikuwa wamewaona hao manabii na makaburi zao ziko hapa mpaka leo wanawakufuru. Sasa mtaka kulinganisha wana wa Israeli na sisi? Sisi ni bora kuliko wao. Wao walioona manabii.
Waliwakataa, sisi hatujawaona tuliwaamini. Ama sio hivyo Waislamu? Ni hivyo. Na kama ni adhabu waliziona hivi kwa macho yao, kama ni miujiza waliona miujiza mingi.
Au
Mimi na wewe hatujawahi ona miujiza na tunawakubali. Tunamkubali Ibrahimu, tunamkubali Isa, tunamkubali Musa. So wana wa Israeli huwezi kuwatetea, they are very guilty. Huwezi kuwatetea. Wao ndio waliharibu vitabu ya Mungu. 6:91 kama sijakosea Qur'ani. Walikatakata juzu juzu. Ama 3:91.
3:91. Hiyo ni Suratul Imran. 91.
Inasemaje?
Inasema wala a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
3:91 inasema hakika wale waliokufuru na wakafa hali ni makafiri.
Naam. 3:92 ama 93.
Hebu rudia.
3:93
Oh, 3:93.
kama sijakosea. Walikata, waligawanya Taurati juzu juzu.
Sio hiyo. 93 inasema kila chakula 6:91 ambayo kwamba inasema 91 6:91 inasema mwalimu, ndio hiyo sasa nimefika hapo.
6:91, hebu 6:91. Suratul An'am soma.
Inasema na Mayahudi
Naam. Mpe. Wanazungumzia watu gani?
Mayahudi
Mtasikiliza kivumbi yao sasa.
hawakumheshimu Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kumheshimu.
Mpe. Hawakufanya nini?
hawakumheshimu Mwenyezi Mungu kama anavyostahili kuheshimiwa.
Kama anavyostahili kuheshimiwa. Waliona manabii wakawakufuru. Hawakumheshimu Mwenyezi Mungu kama inavyostahili. Mpe, endelee sasa, sikiliza makosa yao.
Hawakustahiki, inasema kama inavyostahili kuheshimiwa.
Endelea.
Waliposema Mwenyezi Mungu
Walisema hao Mayahudi Mwenyezi Mungu,
hakuteremsha chochote juu ya binadamu yoyote.
unaona, wanasema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yoyote. Taurati wanaona, Injili wanaona, Zaburi wanaona, juu yake wanasema hakuna kitu imeteremshwa. Wanapinga na kukataa, ni kama wanakataa mchana. Endelea.
Walisema maneno haya wakati Mtume alipowaambia kuwa Qur'ani ni kitabu kilichoteremshiwa alichoteremsha Mwenyezi Mungu.
Walipoambiwa Qur'ani ni kitabu alichoteremsha Mwenyezi Mungu, wakakataa mpaka Taurati, Zaburi na Injili. Wakasema hakuna, wacha Qur'ani hakuna, Taurati haijateremshwa, Zaburi hakuna, Injili hakuna. Wanasema hakuna kitabu kilichotoka kwa Mungu. Mtaendelee.
Inasema ni nani aliyeteremsha kitabu alichokileta Musa
Naam. Sasa wanaulizwa ni nani aliyekiteremsha kitabu alichokileta Musa
chenye nuru na uongofu kwa watu?
chenye nuru na uongofu kwa watu?
Mlichokifanya juzuu juzuu, mlichokifanya juzuu juzuu.
Ati nini? Empatie. Unaona, Mungu anawalaumu, anawauliza ni nani aliyekiteremsha kitabu alichopewa nani,
Naenda kesho. Tutakuja kesho. Sawa inshallah.
Musa
Poa.
ambayo inaitwaje?
inaitwa Torati
Mlichokifanya juzu, waligawanya gawanya, wakagawanya into two kwanza, juzu mbili kubwa, Tanakh na Talmud.
juzu.
Talmud wakagawanya tena, na hiyo Tanakh wakagawanya. Nyinyi Wakristo mkapata walichokigawanya mkaita Biblia, hata nyinyi mko offside.
Sawa, naweza zungumza sasa.
Nilikwambia nitakuwahi. Nilikwambia nitakuwahi.
Sawa, ulipotoa ama kitabu cha Yoshua sura ya 7. Sawa, hiyo inaitwa dhambi ya Akani. Wakati Waisraeli walikuwa wanaenda kumaliza watu wa Yeriko, kunaye kati yao
Hiyo ni hadithi, nasema hiyo ni hadithi, paukwa pakawa andiko.
alichukua mali ya Yeriko. Si ndio hiyo hiyo sura ya 7.
Ndio hiyo ndio nini sasa unazungumza tu.
Sawa basi.
Sasa nasema hivi, Wayahudi walikufuru hawakukufuru?
Walikufuru.
Walikufuru. Walipokufuru walilaaniwa hawakulaaniwa?
Baadaye wakati wa manabii walilaaniwa.
Iwe baadaye iwe ni saa hii, wakati walikufuru walilaaniwa hawakulaaniwa?
Walilaaniwa. Lakini okay, naomba tusome basi kama uamini wamebarikiwa.
Sasa tushamaliza.
Ni sawa, ni sawa.
Mimi sikusema, nasema Alex.
Ngoja, unasema walikufuru, sawa?
Alex, Alex, Alex.
Nitakuuliza swali. Katika khalifa, Uthman aliuliwa na nani?
Nasema hivi.
Aliuliwa na Waisraeli ama Waarabu?
Nasema hivi, sikusema hawakubarikiwa.
Aha.
Mimi nimekubali kabisa wana wa Israeli ni katika viumbe ambao Mwenyezi Mungu aliwachagua.
Aha.
Lakini katika wale waliokubali wakanusuru manabii, wakawafuata manabii, Mwenyezi Mungu aliwapatia mema.
Aha. Ah. Ah.
Na akawabariki na akawaahidi nchi. Umeelewa eh?
Kweli kabisa.
Na mpaka leo mahali wako Mwenyezi Mungu aliwaahidi kwa ahadi ya manabii.
Na kweli kweli kabisa.
Umeelewa eh? Lakini sharti wasimkufuru Mungu, sharti wasimkatae Mwenyezi Mungu, sharti wasikatae Taurati.
Kweli kweli kweli.
Umeelewa eh?
Yeah.
Walipoletewa Taurati, wakaletewa vitabu, wakaletewa manabii, wakawa wa kwanza kukataa.
Ah. Ah.
Wao ndo walimkataa Yesu, mpaka leo wanamkataa.
Mhm. Aha.
Mpaka leo Mayahudi dunia mzima wanasema Yesu bado hayuko.
Mm. Mm.
Huyu tuliyemuona huyu wanasema ni jambazi. Wamemsingizia Mariamu wakasema amepata mtoto kwa njia haramu.
Mhm.
Hao hao Mayahudi leo nenda umtangaze Yesu, afadhali uende Arabuni useme Yesu ni mwana wa Mungu, kidogo wataargue na wewe, watakwambia qul huwa Allahu ahad Allahu samad, watakwambia Mungu hana mtoto.
Kweli.
Watamkubali Isa, watakwambia unakufuru kusema ana mtoto Mungu. Lakini ukienda kwa Wayahudi uwaambie kuhusu Yesu, watakwambia huyo ni marufuku, huyo ni jambazi, hayuko kwetu.
Ngoja.
Wanasema bado hajafika. Umeelewa eh?
Ni kweli. Unaweza zungumza sasa.
Sasa sijamaliza la kuzungumza nini? Ngoja nimalize.
Umeongea sana, umeongea sana.
In short, Wayahudi
It should be a dialogue, not a monologue. Aha.
waliokubali manabii, Mwenyezi Mungu aliwapatia mema, akawapa Isa, akawapatia mafanikio.
Aha. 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 Aha.
Lakini hatuongelei hao waliokubali manabii, tunawaongelea hao waliowakataa manabii.
Aha. Ah. Ah.
Sijui kama unanielewa. Unajua usijitie ububu na uzio ambao hunielewi.
Nakuelewa vizuri sana. Nakuelewa vizuri sana.
Hao tunaowazungumzia ni wale waliokufuru.
Ah.
Waliokufuru walilaaniwa, na hao walioko sasa hivi ni kizazi ya waliokufuru,
Ah. Kwa hivyo unasema saizi wenye wako wamelaaniwa wote.
ni kizazi ya waliokufuru.
Hii inaitwa
Sasa saa hii kama wamelaaniwa sijui, nasema hivi, zamani Wayahudi waliokufuru walilaaniwa.
Aha. Aha. Aha.
Mpa huyo Nyakati wa Pili 15:3.
Nyakati wa Pili 15:3.
15:3. Soma hiyo.
Acha nitumie hichi Biblia.
Sikiliza hapo. Sema tu Biblia yote mbili. Hiyo ni ndogo kufungua itakusumbua. Nyakati wa Pili 15:3.
15:3 Nyakati wa Pili. Vipi hali?
Sikiliza Mungu anasemaje.
15:3 Nyakati wa Pili mwalimu
Walipogawanya Taurati juzuu juzuu, wakamwekea Mungu sifa ambaye hana. Sikiliza Mungu anasemaje.
inasema basi tangu siku nyingi
Tangu siku nyingi baada ya hao Wayahudi kugawanya Taurati juzuu juzuu,
Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli,
Israeli hawamekuwa hawana Mungu wa kweli,
wala hawana kuhani afundishaye,
wala hawana mwalimu wa kuwafundisha.
wala hawana Torati, hawana Torati.
Ati nini? Ati nini?
Anwari ustadi.
Mpe. Unaona hayo maneno?
Ah.
Baada ya kugawanya Taurati juzuu juzuu, Mungu anasema hawana Mungu, hawana mwalimu wa kuwafundisha, hawana nini?
Mhm. Aha. Hawana torati.
Kwa sababu wamefanyaje?
Ah, labda unielezee, sijasoma hapo. Sijasikia hapo.
Hapo umenielewa? Sasa in short, usiwatetee watu ambao ni criminals, watu ambao Mwenyezi Mungu amewalaani, lakini wale walionusuru manabii, waliowakubali manabii, hao tunawakubali na hao ni Waislamu.
Aha. Aha. Ah. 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 Ah.
They are not Christian, they are neither Jew, they are pure Muslims.
Aha. Aha. Okay.
Hao tunawakubali 100% na tunawapatia nusra.
Ah. Haya, sawa.
Lakini hawa
Mm.
ambao wanajaribu kuwatetea hata wewe hawakutaki.
Ah, Anwar, sawa, umeongea sana, hata mimi sasa niongee sawa.
Una swali ya kuuliza?
Hata niongea nikujibu sawa.
Mimi sijauliza.
Juu. Aha.
Wewe sasa ndio unafaa uulize swali.
Okay, ni sawa.
Una swali?
Ni sawa. Okay, sawa, acha nikuulize swali. Haya, nitakuuliza Uthman aliuliwa na nani?
Sijui ni sijui.
Ali aliuliwa na nani? Hussein aliuliwa na nani?
Mimi sijui, labda wewe.
Aliuliwa na Waislamu, sawa?
Andiko.
Ati?
Andiko.
Ati andiko hiyo iko katika hadithi, sawa?
Hadithi, leta ya hadithi.
Nitakutolea kesho yake, sawa?
Sasa usilete kitu ya kesho. Waislamu takbir. Sasa usilete,
Sasa Hussein aliuliwa na Waislamu, sawa?
nasema hivi.
Ali aliuliwa na Waislamu, sawa?
Nisikize basi.
Na pia Uthman aliuliwa na nani?
Hiyo unasema hayo maneno yako ni mazuri.
Na Aisha. Na Aisha alikuwa naye bibi ya Muhammad.
Hayo maneno yako ni mazuri, uliyatoa wapi?
Ati niliatoa wapi? Iko katika historia ya Islamu, unafaa kuwa unajua kama nitakutolea kesho, lakini nilifikiria wewe ni mwalimu unajua.
Uko nayo kitabu inayosema hivyo? Sasa hiyo ni kesho. Haya, hiyo ni kesho. Huwa hatuongelei hapa katika muhadhara kitu ambayo hakuna dalili juu ya meza, hata kama ni ya kweli, hata kama ni ya kweli, maadamu dalili haiko juu ya hiyo meza, hatuiongelei.
Aha. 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 Aha.
Kwa nini? Sisi.
Sisi ni binadamu, tunaweza tukaiongelea uongo ama kimakosa.
Kweli kabisa.
So kwa sababu hiyo vitabu haiko juu ya meza na una dalili juu yake, weka kando, leta Qur'ani.
Aha. Ah, aha. Aha. Kama mwalimu ni kweli ama ni uongo?
Nisikize, Qur'ani kuna aya zaidi ya 6,000.
Aha.
Biblia ina aya nyingi sana.
Kweli.
Kwani hizo maandiko yote hauna aya hata ya moja ya kuuliza swali?
Ati sina
Au nikuulize mimi?
Arnold. Arnold.
Ama nikuulize mimi?
Maswali ni mingi sana. Sawa.
Mimi nikuulize swali, nikuulize swali ndogo.
Na uliza. Uliza swali.
Unamjua Mariamu?
Namjua Mariamu kweli.
Amemzaa nani?
Awe mzaa Nabii Isa.
Ambaye ni Yesu, sawa?
Yesu.
Ambaye naamini ni Mungu.
Naamini ni Mungu. Fully man, fully God. Swali nyingine,
Kwa hivyo Mariamu amezaa Mungu wake.
amezaa binadamu sawa? Nimekwambia fully man, fully God.
Takbir!
Sijakwambia half God, half man.
Nasema hivi.
Nimekwambia fully man, fully God.
Umekubali hiyo, tumemaliza na haturudii.
Eh, aha.
Nilipokuuliza Yesu ni Mungu ukasema ndio.
Ah. Eh.
Nilipouliza Mariamu amezaa Mungu wake ukasema hapana, amezaa binadamu.
Ah. Sijasema hapana, nimesema amezaa binadamu sawa?
Kumbe hakuzaa Mungu wake.
Hakuzaa Mungu, alizaa binadamu.
Kumbe Mariamu hakuzaa Mungu wake. Hao wanaosema Yesu ni Mungu wametudanganya, kwa sababu Mariamu hakuzaa nani?
Haya.
Mungu wake.
Ah, sawa, muuliza swali nzuri sana.
Swali nyingine nauliza, hiyo tumemaliza.
Nataka wewe kama mwalimu nielezee.
Naenda swali ya pili.
Ngoja, katika Qur'an mnasema Yesu alizaliwa bila baba, sawa?
Amezaliwa bila baba.
Nataka sababu hiyo ni akili ya binadamu sawa. Nataka unielezee kulingana na akili ya binadamu scientifically, sawa? Hiyo ndio akili ya binadamu.
Scientifically.
Inawezekanaje mtoto apatikane bila baba? Na nataka unidanganye kisayansi sasa.
Inawezekanaje? Haya, tampe nikupatie huyo. Kwanza, Yesu kupatikana bila baba sio the first creature. Wako viumbe wengi wanaopatikana bila baba, lakini kwa wanadamu ni miujiza, kwa sababu katika viumbe kuna wale wanaitwa bisexual, wale wanaozaliwa kutokamana na two genders. Kisha kuna wale wanaitwa monosexual, wanazaliwa kutokana na one gender. Mbatie, ni kweli ni urongo? Ni kweli ni urongo?
Ni kweli bakteria tuseme ndio hawana sexual reproduction.
Exactly. Subiri, sio bakteria peke yake, kuna mpaka samaki baharini hana baba wala mama, yeye ndo anazaa.
Eh. Na. Ah.
Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu wanasema kuna viumbe katika hii ardhi wanazaa kupitia ile inaitwa division of the ile meiosis, mitosis, umeelewa eh?
Ah. Aha. Mitosis. Ah.
So wako viumbe wanaozaliwa kutokamana na jenda moja.
Ah.
For your information, kwa Mwenyezi Mungu ameumba viumbe wengi wanaotokamana na kiumbe kimoja tu bila ya baba wala mama.
Aha. Ah. Ah. Na binadamu anawezekana?
Nasema sasa kwa binadamu Mwenyezi Mungu amefanya hivi.
Ah.
Mwenyezi Mungu amemtengenezea mbegu.
Aha.
Anayetengeneza hii mbegu ni nani?
Mbegu ni mwana, unajua kuna mbegu ya mwanaume na mwanamke.
Anayetengeneza uwezo mwenye hizi mbegu za mwanaume na mwanamke, mwenye kutengeneza ni nani?
Ati mwenye kutengeneza ilitoka kutoka kwa nini?
Sasa
Ancestors wao. Kisayansi, sasa unaona ati nakwambia unaeleza kisayansi eh.
kisayansi hizi mbegu zinatengenezwa na Mwenyezi Mungu.
Eh. Aha.
Sababu nisikilize, natoa reasons, unisikilize basi, nisikilize basi.
Hiyo ni hallucination hiyo. Sayansi, sawa?
Nasema hivi, kwa nasema hivyo, wanasema hizi mbegu ziko na nutrients za kutengeneza, sawa?
Aha. Aha. Kweli?
Ndani yake kuna ascorbic acid, major part ni protein.
Mhm. Aha.
Protein tuko nayo, ascorbic acid tuko nayo, na hizo nutrients zingine zote tuko nazo.
Aha. Aha. Aha.
Tukizimix haikui sperms, tukimix sisi wenyewe haikui mbegu ya mwanamke.
Aha. Aha. Mhm.
Lakini Mwenyezi Mungu anajalia in his own formula, formula anaijua mwenyewe.
Aha. Aha. Mhm.
Hizi tunazozimix sisi haikui mbegu, lakini yeye akimix inakuwa ni mbegu.
Aha. Ah. Aha. Sasa unachozungumzia inaitwa Genesis na spermatogenesis, sawa?
Swali, siongelee hizo spermatogenesis, ndio naongelea.
Hiyo inatokana na mwili.
Nasema hivi, walipofungua zile sperms, zile nutrients zote they exist in our area, tunaweza kuzipata either from fruits ama kutoka kwa mwanadamu, lakini tukizicombine wenyewe hatuwezi kutengeneza artificial sperm, hatuwezi.
Aha. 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 Mhm. Ah, umeongea vizuri.
Umeelewa?
Kwa hivyo haiwezekani.
Hatuwezi.
Nisikize vizuri eh?
Hauwezi tengeneza sperm
Hatuwezi kutengeneza artificial sperm.
na mtoto anaweza patikana bila mbegu ya mwanaume.
Ngoja nimalize basi, ndio naeleza.
Ah, ah,
Kwa kuwa tumeshindwa kutengeneza na raw material tunayo, kuna wa pekee ambayo sio sisi, he is out of us, ana uwezo wa kumix hizo hizo nutrients, akizimix inakuwa mbegu ya uzazi.
aha, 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 aha.
Sisi tukimix haikui, umeelewa eh?
Okay, kwa hivyo tuseme Mwenyezi Mungu ako na test basi ana mix alafu aha,
Ana mix hivi, amekutengenezea ndani ya mwili wako mashine ambayo haiwezi tengenezwa artificially, inaitwa reproductive organ.
aha, aha, ah, kweli.
Ndani yake kuna scrotum, mashine maalum, ndani yake kuna testis, inaleta hizo nutrients, ina blend, inatengeneza.
Aha, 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 aha,
Lakini hiyo scrotum yako haiwezi tengenezwa artificially ya plastic.
na ah, vizuri sana.
Umeelewa? Eh? Hata ukiweka hizo nutrients haiwezi kucombine.
Na ah,
Kwa nini hii inatengeneza na ile tuliyotengeneza kimaabara haifanyi?
mhm, aha,
Maana yake kuna mwingine ana uwezo kuliko sisi ambaye anazimix hizo vitu, sawa eh?
kuliko sisi. Aha,
Sasa Mwenyezi Mungu ana uwezo.
ah,
Mariamu tayari ako na X chromosome.
aha,
Ili apatikane mwanaume, imebaki chromosome gani?
kuna wai na
Y. Mungu anashindwa kutengeneza Y chromosome?
sasa nataka unielezee vile zygote itatengenezwa bila 23 chromosomes from the father.
Atashindwa? Nauliza eh.
Nataka sasa unidanganye sasa.
Sasa nasema hivi,
Na zile zona pellucida receptors ama
hii Y, ngoja nielewa kidogo, ndio nataka nikueleze.
zona pellucida layers itabomoka bila sperm.
Ngoja nimalize. Hii Y chromosome ndio imebeba hiyo 23 chromosomes.
Aha. Aha. Aha.
Umeelewa eh? Hii Y moja.
Kweli kabisa. Eh.
Hii Y Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kutengeneza, hana uwezo?
23. Hiyo inatoka kwa mwanaume.
Sijasema 23, nasema hivi, kwa mwanaume inachotoka ni Y chromosome.
Ah. Aha.
Hiyo Y ndio imebeba your other 23 chromosomes, sawa eh?
Aha.
Hii chromosomes ni kitu tu imetengenezwa, inaitwa Y kwa sababu ya shape.
Si ati imetengenezwa, imetokana na sperm.
Nisikize basi, chromosome iko, lakini hii neno Y na hii neno X ni kwa sababu ile shape.
Ah. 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 Aha.
Hii chromosomes inaitwa Y kwa sababu iko na shape kama ya Y, sio ati ni Y.
Ah. Ah. Chromosome. It's just one chromosome.
Umeelewa vizuri eh? Ni just one chromosome.
Ah.
Ndani yake kuna 23 chromosomes, ndani yake kuna 23 chromosomes ambazo ndani ya hizo 23 chromosomes ndiyo itamix na hizo 23 za mama.
17 chromosome. Ah. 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 Ah.
Swali, ikiwa Mungu ana uwezo wa kuumba binadamu from nothing, atashindwa kumtengenezea Mariamu ka just ka Y chromosomes aweke ndani ya mbegu yake apatikane mtoto?
Ah. Ah.
Atashindwa?
Sasa kisayansi hakuna mambo ya Mungu, sawa? Kisayansi wanaamini na evolution, sawa? Through natural selection. Sasa aha, ah, aha,
Sasa nasema hivi, kwa uwezo wa Mungu ana uwezo. Sisi tunasema Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya hivyo.
ah, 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 ah,
Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya hivyo na mtoto akazaliwa bila ya mume. Sisi ndo tunasema hivyo.
ah,
Hata scientifically tunaweza proof.
aha, ah,
Tunasema hivi, if God created a whole human being, hawezi kushindwa ku create just a Y chromosome.
ah, ah.
Umeelewa vizuri eh?
Si ati wewe chromosome 23 chromosome.
Wakati
Sasa ndio itengeneze zygote, sawa?
inside the Y chromosomes ndio itengeneze hiyo zygote.
Bila hizo 23 chromosomes from the father haiwezi tengeneza zygote, sawa?
Nasema ati hawezi tengeneza zygote.
Haiwezi tengeneza.
Nasema hivi, Mariamu tayari mbegu yake iko.
Ah. Y chromosome ni moja.
Mariamu alikuwa amebaligh. Nasema hivi, Mariamu tayari alikuwa amebaligh.
Ah.
Kisha kitu nyingine, Mwenyezi Mungu hahitaji hata Mariamu kumuumba Nabii Isa, anaweza kuleta hiyo Y na X akatengeneza na akaumba binadamu.
Ah. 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 Aha. Na. Ah.
Adam alikuwa ni mwanaume mwenye Y na X.
Ah. Ah.
Swali, zilitoka wapi?
Ati zilitoka wapi? Hiyo ni story.
Jibu.
That is a story. That is a fake story.
Jibu. Nasema hivi, jibu.
Ati hiyo ni fake sawa.
Jibu.
Kiai na kuku na kuchambulia.
Nasema hivi, Mwenyezi Mungu ameumba Adam ama hakuumba? Ni mwanaume sio mwanaume?
Sasa hiyo ni story
Subiri, ni Adam ni mwanaume si mwanaume?
hiyo ni akili, eh?
Adam ni mwanaume si mwanaume?
Ni mwanaume.
Hiyo XY chromosome ya kutengeneza Adam ilitoka wapi?
Sasa kisayansi wanasema ilivolve.
Ati evolve.
Sawa.
Basi inaonekana wewe ndio ulievolve.
Aya, sawa, nitakuuliza kitu moja Anwar, eh?
Nasema hivi, wewe si umeevolve kutoka kwa nyani wewe na unafanana nyani kabisa.
Nani mimi? Vizuri sana. Mimi ni Mwafrika, mimi ni nyani kabisa.
Ati nyani wewe ni nyani.
Sikatai. Wanaokataa na shida ya akili.
Ati nini?
Wanaokataa na shida ya akili.
Wewe ni nyani kabisa?
Mimi ni nyani kabisa.
Kwa hivyo ukiona nyani unasema angoa habari.
Ah, kwa habari. Ah, kitu moja nitakuelezea Anwar.
Haki ya Mungu. Haya, nasema hivi, ngoja.
Ya Yai ya mama isipofertilize inatoka kama mwezi, sawa?
Tusishindane. Tusishindane huko, tusishindane. Nasema hivi, hatuko huko, turudi kwenye mada.
Ah. Ah.
Turudi kwenye mada.
Ah.
Huyu Isa ibn Maryam, hebu niambie kinachomfanya awe Mungu ni nini?
Ah. Ah.
Wewe unasema ni Mungu.
Alipatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni Mungu, sawa?
Kwa uwezo nichanganya huyu.
Sawa?
Ngoja kidogo.
Eh.
Umesema Yesu amepatikana kwa uwezo wa nani?
Wa Roho Mtakatifu.
Wa Mwenyezi Mungu, sawa?
Na Roho Mtakatifu ni Mungu, sawa?
Sawa. Kumbe Yesu amepatikana kwa uwezo wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Yeye si nani?
Yeye ni Mungu kwa sababu amepatikana na uwezo wa Mungu, sawa?
Haki ya Mungu.
Lakini hao binadamu wengine wote wanapatikana na njia ya baba na mama.
Alex, hebu ngoja. Alex, hebu subiri. Wakati unaongea, just listen to yourself.
I'm listening very well to myself, sawa?
Are you listening to yourself?
Very well.
Umesema Yesu
Nimejiita mkutano tafadhali.
kumbe Yesu amepatikana. Yesu amepatikana kwa uwezo wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu, wa Roho Mtakatifu.
Kumbe kuna Yesu na nani?
Kuna
Kuna Yesu na nani?
ati kuna Yesu na Mungu.
Na umesema Yesu ameumbwa kwa uwezo wa nani?
Yesu alisema hivi, alisema hawezi gawanisha ufalme wa Mwenyezi Mungu, sawa?
Hebu nisikilize. Nisikize kidogo, sijamaliza.
Hawezi gawanisha Yesu na Mungu.
Alex, nyamaza kidogo basi.
Hawezi gawanisha Mungu na Roho Mtakatifu.
Usishindane. Alex, uliniambia Yesu amezaliwa kwa uwezo wa nani?
Ndio. Wa Roho Mtakatifu ni Mungu.
Ambaye ni nani? Mwenyezi Mungu, sawa?
Kweli kabisa.
Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani?
Kuna Mungu Baba na kuna Mungu Mwana. Nikidhani hapo umeelewa.
Kumbe Yesu sio Mungu Baba, sawa?
Alisema ukimwona yeye umemwona baba yake.
Kwa hivyo yeye ndio Mungu Baba.
Alisema ukimwona yeye umemwona baba yake.
Kwa hivyo yeye na baba yake ni wawili,
Two personalities anasema.
two personalities in different location.
Yeah. Ati different, hapana, wako pamoja. Alisema ufalme wa Mwenyezi Mungu hauwezi kugawanisha. Wacha hata hivyo, wanaomwamini Yesu pia ni watoto wa Mungu, sawa?
Haya, wako umesema wako, ngoja, umesema ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja.
Hata ukimwamini Yesu sahi utakuwa mtoto wa Mungu.
Hawa ni two personalities. Sikize basi, umesema hawa ni two personalities,
Yeah.
wako in the same location ama different location?
Wako kila mahali bwana.
Wako pamoja.
Sama, salamu alaikum. Wewe dunia mzima ndio umefunga peke yako, hao wengine wote wanakula.
Yesu wakati alikuwa anaomba anasema baba yetu uliye wapi?
Uliye mbinguni.
Kumbe baba yake Yesu yuko wapi?
Unajua mbinguni ni nini?
Ngoja, sawa sawa.
Inamaanisha heaven. Ukiangalia huko juu, si ati ni kumaanisha hivi.
Kumbe baba yake Yesu yuko wapi?
Yuko. Unajua mbinguni si huko juu.
Sawa, ni wapi mbinguni?
Ati mbinguni ni wapi?
Ni chini?
Si chini.
Ni wapi?
Mungu ndiye anajua, mimi hatujui.
Sawa. Yesu anasema baba yetu uliye.
Uliye mbinguni.
Yesu yuko wapi wakati anasema hayo maneno?
Yuko hapa duniani.
Na anasema baba yake yuko wapi?
Anazungumza kwa udhoofu wa binadamu.
Ati nini?
Anazungumza kwa nini? Kwa udhoofu wa binadamu. Sawa?
Sasa wao waliniambia Yesu na baba yake wako same location, lakini bado tunaona Yesu akiwa duniani anabatizwa katika mto Jordani.
Yeah. Kweli kabisa. Very well.
Sauti ilitoka wapi?
Ati ilitoka mbinguni, yaani kumaanisha juu.
Sauti ilitoka ikisema, ikisemaje?
Ikisema huyu ni mwanangu ninayempenda,
Kumbe kuna Mungu. Subiri, kuna Mungu, sauti yake inatoka wapi?
inatoka mbinguni, iko hapa duniani.
Na kuna Yesu yuko wapi? Kumbe wako sehemu tofauti.
Okay, tuseme hiyo ilikuwa wakati huo binadamu Yesu akisema kabla Yesu kukufa na kufufuka, wakati huo
Kumbe wakati huo, kumbe wakati huo, kumbe baba na huyu Yesu wako mahali tofauti,
wako mahali tofauti.
kumbe sio same.
Sio ati si same, ni kitu moja.
Swali ya mwisho nakuuliza, swali nyingine nasema hivi, mpaka sasa hivi Alex, mpaka sasa hivi haujatoa evidence hata moja ya kuprove why you call Jesus the Almighty God.
Tumeprove scientifically mtoto hawezi patikana bila baba, sawa? Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni Mungu peke yake aliweza kufanya hivyo. Aha. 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 Tukisoma nini Yuda,
Nini? Yuda ngapi?
nini verse ya mwisho tuseme.
Yuda ngapi?
Sijui ngapi hiyo. Acha tusome.
Mpe, soma, mpatie msomaji asome Yuda 1 mwisho.
Yuda kabla
Wapi? Ni nini kinachofanya nyinyi mseme Isa ibn Maryam ndiye Allah? Hebu leteni hoja na leteni dalili ya kutosheleza, prove beyond any doubt kuwa Isa is the Almighty God. Leteni evidence. Kama hakuna evidence, kubaliani na Waislamu kuwa Isa si Mwenyezi Mungu, kuwa Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini mnakataa kauli ya haki wakati ya batili you cannot prove? Hauna evidence kuwa Yesu ni Mungu. Soma mwalimu, soma.
Inasema Yuda 1:24 anasema,
Inasemaje? Inasemaje?
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu.
Ehe. Ehe. Endelea.
Yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu,
Ehe. Naam. Ati kwa.
kwa Yesu Kristo Bwana wetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ehe. Ati kwa. Ehe. Sasa ashaelewa hiyo nukta tayari.
Utukufu una yeye na ukuu na uweza na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
Anaongelewa Mungu aliyemuumba Yesu akamleta Yesu.
Ah, ah, tafadhali ano.
Tunaongelea huyo Mungu.
Ano.
Sasa tuongelee Yesu.
Ah, Yuda ni half brother ya Yesu, sawa?
Sasa umesoma moja ngapi? Ngoja. Umesoma ngapi?
Yesu ni half brother.
Ngoja, umesoma ngapi?
24.
Rudi 4. Soma. Rudi 4.
Inasema 1:4 inasema hivi: kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Ehe. 1:4. Inasemaje? Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani
watu walioandikiwa tangu zamani.
hukumu hii,
Hii ni hukumu kwenu nyinyi.
makafiri, makafiri, makafiri,
Kina nani? Kina nani? Endelea sasa. Endelea. Sasa nyinyi ndio makafiri eh?
Makafiri. Kama nyinyi makafiri.
Sasa hao makafiri kawaida yao wanabadilisha.
wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
Hiyo kusema kweli ni dhambi.
Sasa nasema hivi, Mungu ni aliye peke yake, hana mke, hana mtoto, hana
Kukanusha.
Baba, baba, mama.
mwana, hana baba, hana mjukuu, hana mama, yuko peke Alex, yuko peke yake. Wanamkana huyo. Kwa kumkana huyo Mungu, wanamkana pia Yesu, kwa sababu wanasema Yesu ndiye Mungu, Yesu ndiye mtoto wa Mungu. Hao ndio wanaitwa makafiri, na hao wametajwa ndani ya Qur'ani 19:88 Suratul Maryam. Soma hiyo. Hao ndio makafiri sasa wanaomkataa Mungu, wanasema hayuko peke yake, yuko na mtoto.
Bila hivyo hatukui kamili.
Hiyo ni kufru na ni ukafiri wa wazi.
Ajeni tu ni kuongea.
Tokeni katika ukafiri, rudini katika mila ya Ibrahim, mila ya Uislamu. Soma hiyo.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Sikiliza Alex, hiyo ukafiri sasa.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe, ati nini?
Na makafiri, na makafiri,
Waliotajwa katika kitabu ya Yuda wanasemaje hao makafiri?
na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema
Ati nini? Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma.
amejifanyia mtoto.
Kauli ya makafiri mpe wewe sasa.
Ah, naam.
Unasema Mungu ana mtoto?
Aya, naomba tusome basi waraka
Mpe arudie, mpe aendelee, mpe aendelee, mpe aendelee.
tumemaliza hiyo. Ati
Rudia tena mwalimu, mpe, mpe, mpe arudie, mpe arudie, mpe arudie.
hayo ni Kurani basi. Muhammad alifunzwa na Waraka, na Waraka alikuwa Mkristo.
Tunakupiga kiboko mpaka uelewe. Rudia tena.
Waraka maanake karatasi, barua, karatasi, barua.
Soma sasa, soma haya.
Inasema kama vile waraka wa Yohana 19 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe, 88. Ehe,
Na makafiri husema, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
ati nini? Ehe, Tulia sasa, tunataka kujua makafiri. Nani wanasema Mungu hana mtoto? Mkono juu. Anasema Mungu hana mtoto. Wanasema Mungu ni aliye pekee, Mungu ni wa pekee yake. Mkono juu. Takbir! Allahu Akbar. Chini. Ni kina nani wanasema Mungu ana mtoto? Mkono juu. Wale wanasema Mungu ana mtoto, wale wanasema Mungu ana mtoto. Moja, mbili. Rudia tena, soma mwalimu.
Na makafiri, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Na makafiri, na makafiri. Sasa makafiri mkono juu. Makafiri wanasema Mungu ana mtoto, mkono juu.
Mimi na dini.
Makafiri, makafiri, hebu mpatie
Amekataa kunyoosha, amekataa.
Kafiri maana yake mtu hana dini.
mpe huyo mwisho. Rafiki yangu wewe ni kafiri?
Mimi na dini.
Maana kafiri ni mtu ambaye haamini.
Wewe sio kafiri eh?
Mimi na dini.
Ni kafiri ama?
Mimi naamini na uaminifu wangu, ndio maana.
Kafiri.
Usiinue mkono, mpatie huyo sasa. Makafiri wanaosema Mungu ana mtoto, mkono juu. Makafiri wanaosema Mungu ana mtoto. Hebu mpatie tena.
Mimi si kafiri.
Ameacha, ametoka ukafiri.
Mimi na dini. Mimi na dini.
Rafiki yangu, nimesema kafiri anayesema Mungu ana mtoto mkono juu. Na wewe kafanyaje?
Mungu ana mtoto na hapana sababu.
Oh, pana sababu ana mtoto. Mpatieni kiti. Pelekeni kiti hapo. Kursi gia. Wuxuu ilaahay cunugu qabaa sababna uma haya. Ilaah baa wuxuu ka dhigi lahaa. Ilaahay ma dhahay. Huyu pia pelekeni kiti. Kaa hapo rafiki yangu. Haya. Tulia. Mwache huyo, mwache huyo. Huyo hajainua mkono. Niliposema makafiri wanaosema Mungu ana mtoto mkono juu, hakuinua. Rafiki yangu, umesema uko na sababu ya Mungu kuwa na nini?
Na mtoto.
Mungu ana mtoto?
Ndio.
Ako na mke?
Ana mke.
Na huyo mtoto ana mama?
Ana mama.
Kumbe mtoto wa Mungu ako na nini?
Mtoto wa Mungu ana mama, alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Sasa huyo mtoto wa Mungu akimwona mama yake anamuita nini?
Mama.
Na akimwona Mungu
Anamuita muumbaji.
anamuita baba,
Muumbaji.
anamuita muumbaji.
Ndio.
Kumbe huyo mtoto ameumbwa na nani?
Na Mungu.
Kumbe ni kiumbe cha nani?
Ni kiumbe cha Mungu kilichokuja kuuokoa ulimwengu.
Waislamu, takbir! Takbir! Ameelewa. Anasema huyo mtoto ni kiumbe cha nani? Kiumbe cha nani?
Unaweza kunipa kidogo nijieleze?
Swali sasa nauliza, nisikize swali yangu. Kumbe Yesu ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Si nani? Si Mungu, sawa?
Ungenipa muda nieleze.
Kwa hivyo si Mungu, sawa?
Ungenipa muda nieleze.
Haya, nitakupa muda sasa, eleza dakika 2 niongee na Waislamu. Eleza kufuru yako nisikie.
Ndiyo, sababu ya Yesu kuwa mwana wa Mungu ni hii.
Ni gani?
Mungu alipoumba mbingu na dunia, alimuumba Adamu na Hawa.
Alimuumba nani?
Adamu na Hawa akawaweka ndani ya bustani ya Edeni.
Ehe. Ehe.
Walipokuwa hapo, shetani akawatapeli.
Shetani akawatapeli.
Akawatapeli, akawatoa katika uwepo wa Mungu.
Ehe.
Mwanadamu akatoka katika sheria zile ambazo Mungu alikuwa amempea.
Ehe.
Ilipokuwa hivyo, Mungu akaona ya kwamba mwanadamu amepotea.
Mungu akaona binadamu wamepotea.
Wamepotea.
Ehe.
Akasema sasa, kwa kuwa wanadamu wametoka katika sheria zetu, ni kipi kitakapomrejesha kuwa katika ile uhusiano tena uliokuwa kati ya mwanadamu na Mungu?
Akuwa mcha Mungu sasa binadamu.
Ya?
Arudi kwa uhusiano wa Mungu na binadamu.
Wa Mungu na wa Mungu na yeye mwanadamu, uhusiano uliopotea kati ya Mungu na mwanadamu.
Urudi. Ehe.
Ndio Mungu akasema hakuna mtu mwingine anaweza kurudisha huo upatano bila kutoka mtu ambaye aliyotoka mbinguni ili aje duniani.
Ehe.
Na ndio reason ambayo iliyosababisha Yesu kutoka mbinguni ili aje hapa duniani, akaja kuleta uambatanisho au connection iliyokuwa imepotea kati ya mwanadamu na Mungu.
Swali nauliza, Yesu ametoka wapi?
Mbinguni
Akiwa mbinguni alikuwa nani?
alikuwa neno.
Si mwana wa Mungu.
Naam,
Akiwa mbinguni alikuwa nani?
alikuwa Mungu.
Ati alikuwa Mungu.
Yes.
Oh, kumbe Yesu akiwa mbinguni alikuwa nani?
Alikuwepo tangu mwanzo wa kuumba.
Akiwa mbinguni alikuwa nani?
Alikuwa Mungu.
Akatumwa na nani?
Na Mungu ili akaweze kuvaa mwili wa mwanadamu, kwa kuwa hange
Ati nini? Subiri, tunarudia tena. Umesema Yesu alikuwa nani?
Mungu
Na akatumwa na nani?
na Mungu
Rafiki yangu, subiri tena, narudia. Umesema Yesu alikuwa nani?
alikuwa Mungu.
Na akatumwa na nani?
Ni Mungu aliyevaa mwili wa mwanadamu akaja hapa duniani ili akarudisha connection iliyokuwa imepotea kati ya mwanadamu na Mungu.
Subiri, subiri.
Mbona mtaki kuelewa?
Unaniambia hivi, Yesu alikuwa nani?
Alikuwa Mungu.
Akatumwa na nani?
Akakuja
Akatumwa na nani?
na Mungu.
Akatumwa na nani?
Na Mungu.
Akatumwa na nani?
Na Mungu.
Kumbe kuna Yesu na nani?
Yesu alikuwa Yesu kwa kuwa alikuja duniani. Mbinguni hakukuwa Yesu.
Mpe msomaji, hiyo challenge imetosha. Mpe msomaji, mpe msomaji 17:3. Sikiliza hiyo andiko. Haki ya Mungu. Waislamu tusemeni alhamdulillah ala ni'mati lislam. Wallahi tusemeni alhamdulillah ala ni'mati lislam.
Alhamdulillah ala ni'matul Islam.
Alhamdulillah.
Huyo anasema Yesu ni Mungu, kisha akatumwa na nani? Inaingia akilini hiyo?
Maliza hiyo maneno.
Mungu mwenyewe ametumwa.
Ha?
Sasa swali, ikiwa Yesu ni Mungu, ametumwa na Mungu gani mwingine tena?
Nini hiyo?
Soma 17:3.
Inasema, rafiki yangu sikize,
Ehe. Sikiza rafiki yangu.
Na uendelee na umalize hadi
inasema 7:3 Yohana, na uzima wa milele ndio huu,
Ehe. Inasemaje? Rafiki yangu, hii ndio uzima wa milele.
5. Maliza hadi 5.
wakujue wewe
Unafaa kumjua yeye,
Mwambie amalize hadi 5.
Mungu wa pekee wa kweli
Mungu wa pekee. Mungu huyo wa pekee ndio wa kweli,
Mwambie amalize hadi 5.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na huyu Yesu na ametumwa na huyo Mungu. Waislamu takbir.
Endelea, endelea, endelea hadi 5.
Sasa huyo Mungu wa pekee amemtuma Yesu. Yesu ni mtume wa Mungu wa pekee.
Mwambie endelee hadi 5.
12:32 Marko, soma sasa.
12:32 Marko.
Sikiliza Yesu anasemaje alipokuja duniani.
Mwalimu, huyu mapepo zimepanda, pepo zimepanda,
Alex, tulia. Tutakupiga ruqya ukifanya mchezo.
pepo zimepanda.
Sasa hivi tunapiga ruqya hapa. Soma sasa. Huyu Yesu ametumwa na Mungu wa pekee. Sasa alipokuja duniani akafundisha, alifundisha watu wakaelewa aje. Soma sasa 32.
12 inasema 12:32, yule mwandishi
Ehe. Akasema, ikasemaje? Yule mwandishi aliyefundishwa na Yesu akamwambia Yesu, hakika mwalimu Yesu,
akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema
umesema vyema ya kuwa wewe Yesu ulituambia Mungu.
ya kwamba Mungu ni mmoja, ni mmoja, ni mmoja.
Ati nini? Ati nini? Yesu anasema Mungu ni mmoja, asemi Mungu ni mimi, anasema Mungu ni mmoja. Endelea.
Mungu ni mmoja, wala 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 hakuna mwingine ila yeye, ila
Ehe. Wala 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 ye la ilaha illa Allah. Yesu anafundisha la ilaha illa Allah. Anasema Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye, asemi ila mimi. Kwa hivyo Mungu mmoja ambaye hana mwenzake ni yule aliye wa pekee, jina lake anaitwa Allah. Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Allah, Allah.
Allah. Next. Anasema anajua kabisa Uislamu ni dini ya haki, inna dina inda Allahi. Anasema hiyo anajua kabisa na ako tayari kuambia Wakristo, lakini anasema Yesu ni uzima. Sisi hatuna shida na hiyo. Unaweza ukafuata dini ya haki na unaamini Yesu ni uzima na ni njia na ni mtume katika mitume wa Allah. Hatumkatai Yesu. Kusilimu sio kumkataa Yesu, ni kumkubali Yesu kwa njia ya haki, ni kumkubali Yesu. Rafiki yangu, habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ochanda.
Ochanda. Ungependa kuwa Muislamu?
Hapana.
Susilimu. Silimu na usalimishe nafsi yako na moto wa Jehannam, moto ambao ukikukamata unatoa hii nyama yote na mifupa yote inaungua, moto ambao Allah anasema innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha. Ikichomeka Allah analeta nyingine. Hiyo adhabu ni mbaya. Si usilimu kabla ya kuadhibiwa. Bado uko program. Haya, mpe huyo. Rafiki yangu, habari yako?
Mzuri sana. Habari yako?
Unaitwa nani?
Naitwa Christopher.
Christopher. Christopher, si wachana na Kristiani, tukua Muislamu.
Siwezi achana nayo kwa sababu nimepata uzima wa milele ndani ya Yesu.
Unabaki umepata uzima wa milele ndani ya Yesu, lakini hakuna uzima.
Inshallah.
Mashaallah, mashaallah. Hapo watu warudi nyuma. Hakuna uzima bila kusilimu. Mpe huyu next. Rafiki yangu, habari yako?
Safi sana.
Ulisema ulikuwa nani?
Muislamu.
Evidence. Watu warudi nyuma. Huyu mzee wetu huyu anaitwa Profesa Lenana, 1960 alikuwa dai. Ilaahay ha u gargaaro gadaashan aan usoo duceyno insha Allah, maskaxdiisa waa lagu yardarsamay. Ilaahayna ha loo soo baryo inuu walaalkeena insha Allah jannada siiyo. Amiin dhaha. Gaalada 1986 uu qaraaci jiray, mikrofon ma haysto, wax ma haysto, gaal baa tihiin, xaq kuma taagnidiin, Nabi Ciise ilaah ma aha, ilaah wiilkiisa ma aha, been baa sheegaysa nu dhihi jiray. Isliyo waxba ahayn. Namanga ulikuwa na yeye, masha Allah, sasa amekuwa mzee. Rafiki yangu, ati ulikuwa nani?
Muislamu.
Hebu fanya hivi, ni nini unajua katika Uislamu?
Yes.
Qur'an unajua?
Najaribu.
Unajaribu soma Fatiha.
Yes.
Good test. Ndio. Soma.
Subirini kidogo, subirini. Umesema ulikuwa nani?
Muislamu.
Ukatoka katika Uislamu
Yes.
Njia za muongo ni
ukawa nani?
Mkristo.
fupi.
Ulienda madrasa?
Hapana.
Ndio hiyo.
Haya, sasa hivi subiri, ulipokuwa
Ningejieleza lakini kidogo.
Kuna Uislamu hapo.
Muislamu ulikuwa unaabudu?
Yes.
Ulikuwa unasali?
Ni story hiyo wamecreate kwa kanisa.
Yes, alhamdulillah najua nini kila kitu kusali najua.
Watumie hizi speaker kuni nini?
Sawa. Nauliza hivi, kwa siku tunasali sala ngapi?
Yes. 5.
Mwezi wa Ramadhani tunafunga siku ngapi?
Naam.
Mwezi wa Ramadhani tunafunga siku ngapi?
40.
Waislamu takbir! Waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil. Jamaa anasema alikuwa Muislamu anafunga mwezi wa Ramadhani siku ngapi? Siku ngapi? Huyo anafikiri alikuwa ni tablighi, alikuwa anaenda 40 days. Haya, swali nyingine nauliza, swali nyingine. Wakati unasali unakaa tahiyatu mara ngapi sala ya dhuhuri? Tahiyatu sala ya dhuhuri unakaa mara ngapi?
2.
Tahiyatu. Haya, sawa sawa,
Betri hapo, betri.
sawa. Mara ngapi?
Excuse.
Ongea kwa mic. Ngapi?
2.
Unasoma tahiyatu mara ngapi?
Ongea, tunapoteza muda, ningekueleza tu.
Haya, swali sasa. Hiyo tahiyatu unakaa mara mbili. Tusomee nikupe 10,000 saa hii.
Unasema maneno gani?
Mimi sitaki kuuza. Pesa yangu ninayo. Nimekuja kutumikia pesa.
Sasa rafiki yangu ni mbaya, nasema hivi, rafiki yangu, jivunie kuwa Mkristo, wala usipige kampeni ya Ukristo kwa kusema nilikuwa Muislamu, haikusaidii.
Mimi sikuja kutumia pesa.
Ngoja malize
Pia
You know nothing.
kwanza. Mwezi wa Ramadhani haifungwi siku 40, inafungwa siku 29 ama 30, na hakuna Muislamu isipokuwa anafunga.
You are not a Muslim. You have never been a Muslim.
Kwa hivyo wewe hii yako ya 40 inaonyesha tayari wewe si Muislamu. Kisha ukasema tahiyatu unakaa mara mbili, hiyo mara mbili unakaa, si unasoma tahiyatu? Nikamwambia soma, si ameshindwa? Wachana tahiyatu, hebu soma Ikhlas.
tumerudi shule.
Sawa.
Unaona sasa, wewe huko Muislamu au huko Muislamu. Sasa hivi rafiki yangu, wewe huko Muislamu, patie Daudi, mpe Daudi. Daudi, habari yako?
Kwa salama.
Unajua wewe ni mtu wetu, mtu wa karibu sana. Daudi, leo si usilimu.
Mimi nimekuja kuambia muamini Masihi, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima.
Haya, patie huko. Haya, patie huko mwenye miwani, mpe mwenye miwani, mpe huyu mwenye miwani. Rafiki yangu, umekuja kuchelewa, lakini haina shida. Una swali ya kuuliza nikusaidie?
Wacha niseme hivi.
Ehe.
Nimefurahia introduction yako vile umesema.
Naam, naam,
Hii ni mara yangu ya kwanza kuweza kuja hapa.
naam.
Nimekuwa nikionaga tu mkusanyiko hivi.
Haya, sawa. Umesema?
Yes, vile umeuliza kama leo nimekuja kutaka kuwa Muislamu.
Naam,
Nimekuja kusikia ile defense mnapatiana kwa sababu sisi pia tunajua vingine.
naam.
Sawa sawa.
Na wewe pia unataka kudefense Ukristo
Nataka kusikia pande zote mbili.
ndio uamue kama ni kusilimu.
Nisikie kwanza.
Okay. Sasa in short, kusikiliza ni kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, Yesu ni mtume wa Mungu, Muhammad ni mtume wa Mungu, na Uislamu ni dini ya Mungu. Qur'ani ni kitabu cha haki. Ukishindwa kufuata Uislamu, ukashindwa kumwamini Nabii Muhammad, ukashindwa kufuata kitabu ya Qur'ani, wewe na Jehannam ni chanda na pete. Ukitaka kuepuka moto wa Jehannam, ingia katika Uislamu, kwa sababu ndio dini ya manabii, dini ya mitume, dini ya maambia wote. Unamkubali Ibrahimu?
Hiyo vile umesema hivyo.
Unamkubali Ibrahimu?
Kuna vile umesema hivyo. Sasa nataka kupata sasa kusikia ile ushahidi ndio.
Ushahidi ndio hii Qur'ani 3 aya yake 67, mpe asome. Ibrahimu ambaye unamsikia hakuwa Mkristo, hakuwa Myahudi. Wama kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman.
Yahudi
Sikiliza hiyo aya, soma Barwani 67, Barwani time ya adhana pia iko karibu.
inasema 3 6.
Soma 3:67 kisha nimpatie evidence, hiyo evidence aende nayo nyumbani. Hashaas caddayn ka ah ayaa ku filan gaalku inuu soo muslimo. Kaa hapa rafiki yangu, kaa hapo karibu na Qurani.
Uone andiko.
Njoo kae, njoo hapo.
Kaa tu hapo. Kaa hapo uone, unaandika tu ukiona.
Andika tu, sio na wasiwasi.
Kaa hapo.
Njoo uandike, uangalie pia.
Uangalie tu. Hasha aya ayaa ku filan gaal kule cadeen u noqoto.
Anza mwalimu.
Kaa hapo rafiki yangu, haina shida. Rafiki yangu, huyu sitaki asome mambo yake, nataka umguide uone ukiangalia.
Njoo kae.
Kaa hapo uniambie kama anasoma mambo yake. Hasha ayat ayaa ku filan inuu soo muslimo. Hasha ayad hadduu naga aqbalo, Ilaahay ayaa hanuun ugu talagalay. Hadduu naga diido, hanuun looguma talagelin, waa noo berito. Soma sasa.
Inasema 3 hii hapo kitabu.
67.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Andika kabisa uqore ha qorto.
Andika
Qoro, andika rafiki yangu.
367.
Soma sasa. Usisahau ukienda nyumbani.
Ibrahimu hakuwa Yahudi
Ibrahimu mpatie. Kitu ya kwanza tunaambiwa Ibrahimu hakuwa nani?
Hakuwa Yahudi,
Kaendelee.
wala Mkristo.
Wala mpe. Tunaambiwa tena Ibrahimu hakuwa nani?
hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Mpaendelee.
Yahudi si kabila mwalimu, Yahudi ni dini, Yusufu hajui, lakini alikuwa mwongofu Muislamu.
Dini hakuwa Yahudi. Lakini mpe. Tumeambiwa Ibrahimu hakuwa Myahudi, hakuwa Mkristo, bali alikuwa mwongofu nani?
Hapa inasema Muislamu,
Ungependa kuwa kama Ibrahimu? Ungependa kuwa kama Ibrahimu?
ndio bado ninasikiliza.
Sawa, lakini ungependa kuwa kama Ibrahimu kama role model wako?
Kama Mkristo naweza sema ule role model wetu tuko naye ambayo tunamwangazia ni Yesu Kristo.
Sio Ibrahimu.
Siwezi mwangalia Ibrahimu bado.
Kwa hivyo Ibrahimu ni Muislamu, umeachana na yeye.
Hata sio hivyo, yule ako better.
Nani ako beta?
Best, like hakuna kama yeye, tunaweza sema hivi.
Yesu. Na Yesu alikuwa Muislamu, unasemaje?
Okay, ameshaniandikia hii aya hapa.
Andika ingine, Yesu alikuwa Muislamu. Andika ingine, Yesu alikuwa Muislamu. Umeandika tatu ngapi? 67. 3:52 Suratul Imran, andika. Yesu ni Muislamu. 62. 3:52. 3:52. Andika ingine, Nabii Musa alikuwa Muislamu. Qur'ani 10:94. Ushahidi nakupa. 10:84 Qur'ani. Umeandika hiyo? Mpatie, mpe. Umeandika nini na nini?
3:52 alafu 10 84.
10:84 ni Musa alikuwa Muislamu. 3:52 Yesu alikuwa Muislamu. 3:67 Suratul Imran ni Ibrahimu alikuwa Muislamu. Jacob unamjua? Jacob alikuwa Muislamu.
Ya yako.
Andika sura ya pili aya 138. Tatu, sura ya pili aya yake 138. Wote walikuwa Waislamu isipokuwa wewe tu. Unaona umekuwa left out, umekuwa odd one out. All of them are Muslims except you. Sasa unaona umeachwa kwa mataa sasa. Yesu ni Muislamu, Ibrahimu ni Muislamu, Yakobo ni Muislamu, Musa ni Muislamu, wewe tu ndio umebaki. Unaonaje wewe pia ujoin wao? Ongea, mpatie mic. Ama imezima?
Mic iko tu sawa.
Oh. Basi inshallah kesho basi ende ufanye research hizo aya usome, na hao madada pia wakusaidie pia waonyeshe.
Mwalimu
Naam.
huyu anasema hajawahi kuvinziwa, naona amevaa dera, amejifunga kitambaa, yaani amebakisha kidogo tu, kidogo tu Uislamu.
Huyu kuna kijana Msomali ameposa, siku karibu atasilimu tu inshallah. Kuna kijana Msomali ameposa, siku karibu atajoin Islam, yeye na husband wake wataenda Maka kuhiji siku karibu inshallah.
Insha Allah, insha
Na amebakia anaitwa nani huyu? Lydia. Lydia na yeye pia siku karibu ataolewa na kijana Msomali wa hapa, tutampeleka Maka na Madina atasilimu. Lakini Abu Jahl ndio kidogo sijui atasilimu lini. Hiyo ndio sijajua. Lakini hao wawili I'm very sure one day one time inshallah. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Watasilimu one day one time. Basi inshallah, rafiki yangu, hizo evidence enda uzisome nyumbani na ufikirie na Mungu akuongoze. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta samiul alim rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwab.
Amin, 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 amin.